Leo tarehe 1, mtakumbuka tarehe 24 Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kila mkoa kwa mapenzi yake binafsi. Tukapitia kwenye mkoa wa Arusha takriban vituo vya kulelea ndugu zetu wenye changamoto, maanake yatima, vitatu. Lakini kwenye mwaka mpya nayo ametoa maelekezo kwamba kwenye hospitali ya mkoa basi tupite wodi za wazazi na watoto na wodi zingine zote kutoa misaada mbalimbali kama ambavyo wanahitaji. Na nyinyi wote ni mashahidi, mmeona ni vitu vingi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa, lakini vile vile chakula cha pamoja kwa wafanyakazi, wageni waliotembelea wagonjwa, wagonjwa waliokuwa wanatibiwa hapa, wagonjwa waliokuwa wamelazwa, wote takriban watu 800 wamepata chakula hapa kwenye hospitali ya mkoa ya Mount Meru. Haya ni mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais, na siku zote nimeshauri kwamba tuendelee kumwombea awe na maisha marefu, afya njema na utimamu wa kutosha kuendelea kutuongoza nchi yetu. Tunaona kila dalili za nchi yetu kuwa nchi ya amani zaidi, nchi tulivu na nchi ambayo itapiga maendeleo ya kasi sana kwa jinsi rais anavyoweka juhudi.
Jina naitwa Nasra Rizwani Waziri. Nimeshukuru kwa rais wetu kutoa msaada huu, maana kuna baadhi ya familia hawajiwezi. Yeye akiwa kama rais amejitoa kwa moyo wake wote, tunashukuru. Na hospitali pia imetupokea vizuri, ninalishukuru kwa hilo. Kwa wenye uhitaji kama huu aendelee kuwa na moyo huo huo, ametegemea vizuri, na sisi tunaliinua taifa kwa ajili yake. Na hospitali hii pia iendelee kuwa na manesi wenye roho hizo hizo. Wamenipokea vizuri na huduma zao pia nimezipenda, na hata rais wetu kwa alichonipatia pia ninashukuru. Huenda kwa nyakati nyingine tena nitainuka kwa ajili yake, kwa moyo wake alionionyesha, ninashukuru.
Zinatusaidia kwa sababu miamvuli inatusaidia kujikinga jua, mvua na hata blanketi kama Arusha hivi tunavyojua kuna baridi kali.
Nashukuru na nimefurahi sana na nimejisikia faraja kubwa sana kusikia tena kiongozi wetu naye katusupport kwa vitu tena kama hali hii. Kwa hiyo maono yake naye tumeyaona, azidi kutuendelea kutuangalia kama sisi wamama wanaobeba mimba na kuzaa watoto. Aendelee, siarudi nyuma mpaka mwisho wake wa kutoka madarakani.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nyie pia kuhudhuria kutuletea msaada, na Mama Samia Suluhu namshukuru sana kwa kutuletea msaada hapa hospitali. Kwa ujumla mi peke yangu tu namshukuru Mwenyezi Mungu. Utatusaidia pia hata mtoto akizaliwa sasa hivi pia bibisho nimeliona, kitenge nimekiona mimi mwenyewe nitafunika na mtoto wangu nitamstiri baridi. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Kwa ujumla anatoa shukrani kwa watu wote. Kote sijawahi kuona. Nimeenda hospitali zote lakini hii ndio mara ya kwanza kupata msaada. Nashukuru sana. Sio Wakristo, sio Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa majina naitwa Viola Samuel, ni mkazi wa Arusha. Mama Samia Suluhu popote ulipo, tunasema asante mama, asante kwa zawadi zako. Tunakutakia heri ya mwaka mpya. Tumepata huduma ni nzuri kwa kweli, tunashukuru watoto walipotokea mpaka hapa walipofika ni kwa ajili ya wewe tu kuboresha huduma zetu za mama na mtoto njiti. Tunashukuru sana. Tunakupa mitano tena, uwe na amani na Mungu azidi kukusimamia katika uongozi wako. Serikali nzima CCM tunawapongeza, tunazidi kuwapa mitano tena zaidi na zaidi.